Sifa. Nashukuru Mungu kwa sababu najua Mungu ni mwema kwako wewe uliye mwema, na Mungu anakupenda sana, na upendo wa Mungu ni wa ajabu juu ya maisha yako. Kwa majina ni John kama unavyoiona, na ninakukaribisha katika kipindi cha neno ambacho tutakuwa pamoja nawe kuanzia sasa hivi mpaka tuhamatishe neno la siku ya leo. Neno ninaloenda kuzungumza siku ya leo, nataka kuzungumza neno ambalo kichwa yake ni habari ya kumtumainia Bwana. Mara kwa mara tumekuwa tunajitumainia mawazo yetu, ujuzi wetu wa kimasomo, kiakili, na ujuzi wa kuambiwa ni watu na kufanywa na wanadamu, maybe tuko wajuzi. Lakini leo nataka kuona tuongee tu habari ya kumtumainia Mungu peke yake katika mawazo yako na katika njia zako, nawe utakuwa unaona ushindi na mafanikio katika jina la Yesu. Na kama vile nimesema, nataka tuone Second Chronicle au Mambo ya Nyakati wa Pili ukiyapenda 16. Mambo ya Nyakati wa Pili 16, na tutaanzia mstari wa 7 hadi mstari wa 10, na Mungu atatubariki.
Second Chronicles 15 inasema hivi, 16:7 inasema, wakati ule Hanani mwonaji akamwendea Asa mfalme wa Yuda akamwambia, kwa kuwa umemtegemea mfalme wa Shamu, wala hukumtegemea Bwana Mungu wako, kwa hiyo limeokoka jeshi la Washamu ya mfalme wa Shamu mkononi mwako. Je, hao Wakushi na Wanubi hawakuwa jeshi kubwa mno, wenye magari ya kupanda farasi wengi sana? Lakini kwa kuwa ulimtegemea Bwana, aliwatia mkononi mwako. Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hayo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa vitani. Ndipo Asa akamkasirikia mwonaji, akamtia nyumbani mwa mkatale, maana amemghadhabikia kwa sababu ya neno hilo. Na Asa akawaonea baadhi ya watu katika ule mji.
Amen. Ni habari ya kumtumainia Bwana, faida iliyo katika kumtumainia Bwana. Biblia inasema na kwamba ni wakati mfalme Asa ambaye alikuwa anatawala Yuda, na wakati mfalme Asa alikuwa anatawala Yuda, mwanzo wake alitumainia Mungu sana, na akawa hakuna lolote analofanya bila kuwa pamoja na Mungu, na akawa kila lolote analotenda, lolote analonena, ananena kama yaliyo mapenzi ya Mungu. Na siku moja akatokewa, Biblia inasema akatokewa na Warubi wengi sana, jeshi kubwa kutoka sehemu za Ethiopia, wakamzingira. Na alipozingirwa, Biblia inazungumza na kwamba Mungu, kwa sababu yeye alijiweka mbele za Mungu, Mungu akamruhusu ya kwamba apigane ile vita na awashinde wote. Lakini baada ya kupigana hiyo vita na akawashinda, alionekana tena wakati mwingine akijiwa na vita, na badala ya kuangalia yule Mungu alimpigania vita ya kwanza na vile alivyomshindania, aliangalia mfalme wa Syria ili kwamba ampiganie. Na Biblia inazungumza inasema, kwa sababu wakati ule ulimtumainia Bwana, ilikuwa Mungu alisimama na wewe akakupigania kwa majeshi kubwa sana yaliyokuwa yamekuzunguka. Lakini sasa umefanya upumbavu kwa sababu haukumtumainia Bwana bali umemtumainia mfalme. Kwa hivyo jeshi lote limeokoka mikononi mwako, hautaweza kulishinda. Bwana tusaidie sana. Huyu ni mwonaji Mwonaji leo ndio tunamuita nabii, prophet, mtu ambaye anaonaga mambo ambayo yako mbali kabla haijafika kuonekana. Akamwambia, kwa sababu haukutegemea Bwana, umetumia upumbavu wa kujitegemea. Wapendwa wa Bwana, katika mambo mengi tunayo yanayotutokea, tunategemea Mungu au tunajitegemea? Mara nyingi huwa tunategemea ujuzi wa akili zetu, maneno ya wenzetu walivyotujenga katika akili ya kwamba ukifanya hiki na hiki ndio utafaulu sana, ukienenda njia hii na uenenda njia hii utafaulu sana. Lakini ni akili za mwanadamu, si akili za Mungu. Katika magonjwa hayo, ukienda hospitali fulani inatibu vizuri sana, inatenda kazi nzuri sana. Mtu mmoja akaniambia msichana wake anataka kujifungua, sasa anatafuta ile hospitali iliyo nzuri, akapata ni Aga Khan. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu ye anatumainia akili za kibinadamu. Bwana tusaidie sana. Nataka kusema wakati na muda wowote, msikilizaji, hapana tumainia akili zako. Hapana ona kama uko mwerevu kwa lolote lile. Acha Mungu atawale. Acha Mungu akuelekeze. Acha Mungu akuonyeshe njia. Maana hapo naona hakuna njia, kwa Mungu kuna njia. Hapo naona hakuna mpango, kwa Mungu kuna mpango. Lakini utakapotumainia akili zako ni kuangamia, utaangamia na ujuzi waweza. Nafikiria mfalme huyu alikuwa ameelezwa na wengine, kama utaenda mfalme wa Syria anaweza akakupigania na nguvu nyingi sana, anaweza akakusaidia bahari kubwa sana. Bwana tusaidie sana. Ni mara ngapi wapendwa, tumekuwa tukiuliza maswali kwa wanadamu ya kwamba nikifanya hivi nitafanikiwa, nikienenda kwa njia ndio nitafanikiwa. Bwana apewe sifa. Lakini ukiwa na Mungu unaweza fanikiwa popote ulipo kwa uweza wa Bwana. Praise God. Hallelujah. Mungu ndiye anaweza akakuelekeza mpaka ukafika kwenye baraka zako, lakini sio binadamu wala ujuzi wala ujanja wa akili zako. Siku hizi tuna watu wana ujanja mwingi sana, lakini ujanja wao naenda unaangukia patupu, kwa sababu hawatumaini Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio naona kila mtu leo analia na omboleza kwa sababu amekataa kutumainia Bwana, anatumainia akili zake. Nimekutana mpaka na wasomi, nimefanya research kwa wasomi, nimefanya research kwa watu ambao hawajasoma, na nikaelewa kwamba kila mtu kupotea kwake ni kwa sababu ya kutomtumainia Bwana. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Ya, mimi nikiachiliwa nipate kazi ya aina hii ndio nitajenga nyumba yake kubwa sana. Nani alikwambia? Wangapi wameajiriwa kwa kazi kubwa hawajajenga? Bwana apewe sifa. Unaweza kuwa hata hujaajiriwa kazi kubwa na ukajenga nyumba ya ajabu, kwa sababu mkono wa Bwana unatembea pamoja na wewe. Praise God. Hallelujah. Kuna watu ambao wako kazi kubwa sana, wamepewa 300,000 K, lakini wengi wao wamekomboa manyumba za kuishi, hawajajenga zao. Bwana tusaidie sana, kwa sababu wamekataa kumtumainia Bwana. Nakumbuka juzi nikikaa na mtu mmoja chini, akaniambia salari yake ni 200K, but anapolipa nyumba yake analipaga 60,000. Anapoangalia fare, anapoangalia nini na chakula na kila kitu, bajeti zake zote na mafuta ya gari, anakuta anabakiaga na 20,000 K. Bwana tusaidie sana. Wengine wewe mwenyewe unanisikiliza, saa zingine unatumainia kwamba ukipata 10,000 utatajirika, ukipata 20,000 utatajirika.
Angalia, kwa sababu gani? Kwa sababu huyu jamaa yeye anapanga na akili zake, lakini hayuko na Mungu. Mpendwa, siku ya leo weka mipango yako yote mbele za Mungu. Acha Mungu akupangie mpango. Acha Mungu akuelekeze. Asa aliwacha kupigana, aliwachana na Mungu, akatembea na akili zake na jinsi wafalme wenzake wanavyowaambia. Matajiri wenzako watakupotosha, maskini wenzako watakupotosha. Tembea na Mungu. Haleluya, haleluya. Ya, unaweza tembea na maskini mwenzio anakuelekeza tu maneno ya kufa, kwa sababu ye mwenyewe hana vision. Lakini unapotembea na Mungu, ingawa unatembea na longi inaruka, ingawa unatembea miguu, hauna hata baiskeli, una maono kwamba siku moja Mungu anaweza kukupa gari. Una maono na kwamba hata kama huna shamba, huna ploti, siku moja Mungu anaweza kukupa ploti, na ukatoka sehemu uko na ukaenda pale, kwa sababu Mungu si kama wewe, na fikra za Mungu zinaona pale, sio kama vile unaona. Bwana apewe sifa. Yeah. Naongea juzi jana. Excuse me. Jana nikawa na kijana hapa, alikuja hapa kama chokora, na sio kama alikuwa chokora. Tukaongea naye na nikampea maisha ya moyo, nikamwambia brother, mtoto kijana wangu, usiangalie maisha ya leo, kesho Mungu ana mpango mzuri juu yako. Kaniambia kweli pastor, kuna wakati nitakuja kutoka ya maisha, sina baba sina mama. Nikamwambia utakuja kuyatoka. Bwana apewe sifa. Na sio mimi, ni wewe utegemee Mungu, utaona Mungu vile atakavyotenda. Bwana apewe sifa. Akaniambia jana alikuwa hapa, akaniambia sikiliza mchungaji, wakati tulipoachana na wewe nilienda tu hivi hivi, nikakutana na mtu akaniuliza kama nataka kuwa car wash, naweza kuwa nikiosha magari. Nikamwambia ndio. Nikaajiriwa kwa kuosha magari. Nilipoajiriwa kwa kuosha magari, nikaosha magari. Kukaja driver moja wa trailer pale, akaniambia mimi naendaga Uganda. Nikamuuliza, je, Uganda unaweza kanisaidia namna gani? Akamwambia Uganda vitu naweza kukuletea ni vitu vya siri. Akamwambia ndio niletee mchele kamfuko ya 50, nione vile katanipeleka. Bwana apewe sifa. Akaanzia biashara yake ya kuuza mchele, akatoka mchele akauza maharagwe, akatoka maharagwe akaanza kuuza ndegu, chakula ngumu ngumu. Leo aliniambia mchungaji, nakuja kusurprise wewe kwamba niko na duka ya simu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mimi nikasikia kupigwa butaa nilipokumbuka vile alivyokuwa hapa, mpaka nikasema kabisa usidharau mtu wowote, maana kama ningelimuongelesha mbaya, mimi angekuwa ananiona kitu baya sana leo. Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu ya kule kumtia moyo, nikamwambia hata kama huna kwa kula kuja ulalage hapa kanisa. Haleluya. Akaja nami kunisurprise jana kwamba ana duka lake la simu. Haleluya. Ilikuwa 2000. Lakini leo anapozungumza ananiambia kwamba umeshangaa ni duka. Nikamwambia tu nimeshangaa kama umepata duka. Kaniambia pia nimepata bibi mzuri sana. Acha nikuonyeshe picha yake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maisha yake iko sawa kwa sababu ya kusimama na Bwana, si kwa sababu ya ujuzi na akili. Lakini aliniambia, nilienda vile niambia, nikaamua kusimama na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiye Mungu akanielekeza. Mpendwa Mkristo, tatizo lako ni kujielekeza. Tatizo lako unaelekezwa na wenzako kwa fikira zao. Hautumii akili zako, unatumiaga jinsi watu wengine wanavyofanyaga. Haleluya. Unajua kuna watu wanaishi dunia lakini hana hali ya uamuzi wake, anatembeaga na uamuzi wa wenzake. Ni walisema gari ni nzuri na mimi nitanunua gari. Ni wao walisema.
Sio wewe walisema gari ni nzuri, hata mimi nitanunua gari. Walisema nikiweka biashara ya matunda inaleta pesa, hata mimi nitaweka biashara ya matunda. Hiyo kwa sababu ni mawazo ya mwenzako, hautafaulu. Praise God. Wote hatuwezi kutajirika kwa sababu ya kuuza matunda. Wote hatuwezi kutajirika kwa sababu ya kuuza supermarket. Hatuna huo ujuzi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unapoambiwa ni mwenzako, fanya hiki utafaulu. Kwanza jiulize kwa moyo wako, hiyo jambo liko. Bwana apewe sifa. Kwa moyo wako hilo jambo liko, unaweza fanya likafaulu. Una ujuzi gani kuhusu hilo jambo? Una ufahamu gani wa hiyo biashara? Na ukiwa namna hii, mpendwa, utakuwa unafanya jambo kwa sababu una wakati mzuri wa kuuliza Mungu. Una wakati mzuri wa kumwambia Bwana, nataka unielekeze, nataka uniongoze. Bwana apewe sifa. Ezekieli siku moja akavamiwa na ufalme, akina Beni Hadadi wakaanza kumchekea wakimwambia, wewe unadhania huyo Mungu wako anaweza kunishinda mimi? Lakini Ezekiel katika kitabu cha Isaya inasema kainua kitabu juu ya Mungu, kasema, angalia hii barua zimetumwa ni Senakeribu ya kwamba anakuja kuniangamiza, na sio mimi, anasema mpaka Mungu wangu. Haleluya! Sio mimi pekee, anasema mpaka Mungu wangu atakuangamiza. Sasa itakuwaje iwapo aniangamize na akuangamize Mungu wangu? Haleluya! Mungu alimwambia, nimesikia hiyo maombi, achana na Senakeribu ajaribu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna lolote lililotenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na Mungu, kwa sababu aliomba Mungu wake. Wakati tunapotembea na Mungu, wakati tunapo uamuzi mwema kwa Mungu, ya kwamba tuko na Mungu aliye na uweza, sitajielekeza, Mungu nielekeze. Sitaki niwe pastor kwa sababu wengine wako pastor. Nataka uniite, uniongoze kwa wito ulioniitia. Haleluya. Sitaki niwe evangelist kwa sababu wenzangu ni maevangelist. No, nataka wito wako Bwana na unielekeze. Haleluya. Na hakuna siku utakapoona Mungu amekuaibisha kama utatembea na Mungu, kama utatembea na akili zako, kama utaongozwa na mawazo ya wenzako, hakuna siku Mungu atakapokuacha. Watu watakuwa wanaona kama unapita kwenye jangwa, wanastukia, wanaona kwako kumenyesha mvua wa baraka, kwa sababu unatembea na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah, ni vyema tuamue, ni vyema tujue la kwamba uweza na nguvu ziko katika habari ya kuamua kutembea na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Niona ushindi uko kwa Asa, amekosa ushindi. Mungu anasema macho ya Bwana inatembea duniani kote, inaangalia angalia wale wamtegemeao Bwana. Kwa sababu wale wanaomtegemea sharti atembee pamoja nao. Kwa hivyo hata leo macho ya Bwana inatembea, mpenzi msikilizaji. Hata leo macho ya Bwana inatembea kila mahali. Inataka uone makazi Mungu anayofanya. Na utaona kazi ya Mungu na utafurahia. Amen. Bwana apewe sifa, kwa sababu Mungu anatenda mema kwa wale wamtumainie. Ukisikiza shuhuda zetu hapa, unaweza ona mambo Mungu ametenda. Utaona shida moja hapa ili kwamba ujue Mungu anatenda.
Tuwe watu wa shujaa mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Maana Wakristo wamedanganyika, hata kumekuwa ni wapi, si uvae vizuri, lakini roho ni chafu. Bwana asifiwe. Jaribu kujirekebisha, jaribu kupenda mwingine. Usiwe kuwa ni mwokovu na hutaki fulani na hutaki fulani, hiyo si wokovu. Bwana asifiwe. Ni lazima wapende wote. Bwana asifiwe. Nipende watoto, nipende wajukuu, Nipende wote makabila zote 45. Bwana asifiwe. Na ndiposa tupate kuendelea. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Mimi nashukuru Mungu. Nilikuwa nasikia mbaya. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasikia mbaya. Mpaka ubaya wenyewe mbeleni mimi nauona. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo sitasema, lakini Mungu ndiye anajua ananiponya. Wakati apostle aliomba kweli, nilisikia vizuri. Bwana asifiwe. Mpaka dada alikuja hapa, alikuja amefurahi sana hata vile nimeombewa, mpaka tulikaa tukucheka. Bwana asifiwe. Vile aliomba, alisema mama Muthoni, huyo pastor ni muombaji, alikuombea na alikuombea. Bwana asifiwe. Na aliomba, si ati ni ukweli, aliomba ni ukweli, aliomba. Kwa hivyo usiwe ukiwa na nia ya Mungu, shukuru Mungu na upende mwingine na upende Mungu wako. Bwana asifiwe.
Kwa wale wamtumainiao Bwana. Amen. Wale wanaomtumainia Bwana, Mungu anawatendea. Lakini wale wasiomtumainia Bwana, Mungu anawaacha, kwa sababu macho yake inatembea kuangalia wale waaminifu kwake, wale wana roho ya kumwelekea. Kumtumainia ndio kumwelekea Bwana. Hauwezi tenda tendo lolote la Bwana kama hujamtumainia. Hauwezi pea Bwana kitu chako kama haujamtumainia. Unampea ukijua la kwamba nikimpa heshimu leo, kesho atanipa kubwa kuliko hii. Praise God. Ya, kwa sababu namtumainia yeye, najua ana uwezo. Katika Acts chapter 4, Matendo ya Mitume 4 na mstari wa 36. Hebu tusome hiyo mstari. Matendo ya Mitume 4, Acts chapter 4 verse 36.
Matendo ya Mitume 4:36. Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akiuza, akaileta fedha akaiweka miguuni pa mitume. Lakini mtu mmoja jina lake Anania, mmoja pamoja na Safira mkewe, aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe nawe akajua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekuguza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuizuia kwa siri sehemu ya dhamana ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa dhamana yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hilo moyoni mwako? Hukumwambia uongo kwa mwanadamu, bali Mungu.
Amen. Biblia inasema Barnaba akamtumainia Bwana. Alikuwa na kiwanja chake au shamba lake, na kwa sababu ya kuamini Mungu na kwa sababu ya kutumainia Bwana, ile shamba akauza, akapelekea mitume. Unafikiria watu wa area yao walisema namna gani? Bwana atusaidie sana. Watu wa area yao walisema amekuwa mjinga. Kwa nini? Kwa sababu auze shamba yake. Amedanganywaje na Petro aushe shamba apeleke kanisani pesa yote. Lakini Biblia inasema anaitwa mtoto wa faraja, kwa sababu ni mtu ambaye atabarikiwa rohoni mwake. Bwana anajua la kwamba huyu mtu yale amefanya kwa kunitumainia, naye atapata faraja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu ya kutumainia Bwana. Angalia Anania nauza Kwa sababu haamini kwamba Mungu anaweza kumpa kiwanja kingine, anaficha pesa, kiwanja inampotea na uhai ukampotea, akafa yeye na mke wake, kwa sababu hawakukuwa na uamuzi wa kumtumainia Bwana. Amen. Leo kuwa na uamuzi wa kutumainia Bwana. Acha kujielekeza na akili zako, acha kujielekeza na mawazo yako, elekezwa na Bwana na umtumainie siku zote za maisha yako. Kuwa kama yeye Barnaba akawa ametumainia Bwana, aka kakiwanja niko nako, nampea Mungu wangu. Shamba, dunia, ardhi ni ya Mungu. Bwana apewe sifa. Si ni karatasi tunapokea tu tunaambiwa ni title, lakini ardhi ni ya nani? Ni ya Mungu. Akaona wacha nipe Mungu wangu kile niko nacho. Na Biblia inasema akaitwa mwana wa faraja, kwa sababu siku Bwana atakapofunuliwa naye atafarijiwa.
Amen.
Haleluya. Akaitwa mwana wa faraja na mitume. Bwana apewe sifa. Mpendwa Mkristo, siku ya leo tumainia Bwana. Amini Bwana atembee na wewe. Amini Bwana akupe mwelekeo. Amini Bwana akuongoze. Wacha wote waseme ni mjinga, lakini tembea na Bwana. Haleluya. Tembea na Mungu wako. Utatembea na ndugu yako atakukosesha. Utatembea na dada yako atakukosesha. Utatembea na mama yako atakupoteza. Utatembea na nani atakukosesha. Tembea na Mungu.
Amen.
Mungu hatakukosesha. Acha kuwe na uamuzi moyoni mwako ya kwamba nitatembea na Mungu wangu. Hata kama wengine watakataa, kuwa na uamuzi ndani ya moyo wako. Biblia inasema Joshua akasema, mimi na nyumba yangu yote tutamtumainia Bwana. Haijalishi wengine watakataa. Najua mimi mwenyewe mimi unavyoniona, hata tukitembea na wewe sikuamini kwamba eti unatembea na wewe uko na Bwana, kwa sababu sijui Mungu wako. I trust myself, my God. Mungu wangu ndio namwamini mimi. Wako simwamini kwa sababu yaitaikawa na Mungu tofauti na yule na hapo. Kwa jina la Yesu. Mungu wako ataikawa na kuambia ukule chochote kama nguruwe, lakini Mungu wako aniruhusu haya. Amen. Kwa hivyo siwezi kusikiliza wewe. Yaitakuwa Mungu wako hana kuchagua chochote anachopata ni chema na kula, lakini Mungu wako anachagua. Mungu wako ana uchaguzi. Praise God. Hivyo siwezi kukusikiliza, nitasikia ndio unaniambia, lakini sana ya yote nataka Mungu wangu aniambie. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukiwa namna hiyo, wapendwa, hakuna siku tutapotoshwa, maana wote tutafikanika kwenye kiti cha enzi cha Bwana. Na roho zetu Bwana atazinenea, na roho zetu Bwana atazipea hekima na maarifa ya kutambua mema na yasiyo mema. Na akili zetu Bwana atazifanya kuwa na ujuzi wa kukagua kila roho. Haleluya. Kujua hii ni roho mbaya au hii ni roho nzuri. Huyo ni mtu mwema, tunaweza shirikiana katika mambo ya ibada, katika mambo ya nini, tunaweza shirikiana, lakini huyu hatuwezi shirikiana. Bwana apewe sifa. Mungu amani awabariki na watende mema. Ninapoenda kuomba, nataka nifikishe ujumbe hapo. Nimekwambia utaona shuhuda hapo chini. Kwa hiyo runinga hapo utaona shuhuda. Lakini kabla nifika nikimalizia hapo, nataka nikwambie, tumainia Mungu. Usitumainie binadamu. Usitumainie akili zako. Tumainia Mungu. Na kama utaelekezwa ni Mungu, utatembea pamoja na Mungu. Joshua kaambiwa, ukumbuke ile neno ulioagizwa na mtumishi wangu Musa. Usienende kushoto wala kulia, utembee kwa hiyo. Amen. Utembee kwa hiyo. Kwa hiyo. Kwa sababu ukitembea kando, ukiangalia kushoto Na vile mimi Mungu nakushauri. Praise God. Kaambiwa tazama mbele. Haleluya. Utazame kutenda jinsi Mungu amekuagiza uyatende peke yake, mengine achana nayo. Mungu akubariki mahali unaponitegea. Mungu akulinde na akutende mema. Nataka nikuombee ili kwamba uweze kuwa ushirika mwema na Yesu na Mungu. Na kama unanisikiliza hapo runinga, ingawa hujampokea Yesu na ukitaka kumpokea ili awe anakuelekeza, ingawa umejielekeza lakini umekuwa na shida, matatizo, mambo mengi yamekutokea kwa sababu ya kujielekeza. Siku ya leo nataka uelekezwe na Bwana na Yesu awe mwamuzi wa akili zako. Wachana na counselors wote, acha Yesu awe counselor wako, na utaona kila njia utakayopitia itakuwa ya kufanikiwa. Na kama una hamu na hayo, ukinisikiliza hapo kwa runinga wako, weka moyo wako tayari ninapoenda kuomba na wewe. Unaweza rudia ombi hili katika kimoyo moyo, ama unaweza kulinena tu kwa kutamka kwa kinywa chako. Inategemea mahali unasikiliza ujumbe ukiwa, na Mungu atakuponya na Mungu atakutia nguvu. Na kama uko na hamu nayo, sema nyuma yangu: Bwana Yesu mkuu, nihurumie. Nimeona nimejiongoza, nimekataa kuongozwa nawe, nikasikiliza uamuzi wa watu na nikafuata akili zangu.